Mwenyezi Mungu, leo ni rasmi tumekuja kuitambulisha namba 6 kwenye kibegi cha namba 6. Huyu ndo atachimba dawa mtu wa kwanza pale Jangwani kesho. Mapema huyu ndo atakuwa mtu wa kwanza kuchimba dawa.
Nandi.
Wamemsaka sana, wamemchudujia sana, mwisho wa siku wameenda kumuiba mwalimu baada ya kwenda kumuiba yule alomfundisha.
Saa 5 za usiku hiyo.
Nandi, wenzanu washaanza kutoa mizigo yao pale, wewe umebakisha ndugu yangu.
Wapi? Mimi pale stoi.
Jangwani.
Na Face ID hapa tena. Natoaje sasa?
Hautoi.
Sitoi.
Woyo!
Dawa iko humu na nataka kuongeza dawa.
Haijaisha mpaka ishe hiyo.
Nandi, unaonekana una energy ya kutosha Mnandi, matumaini yako katika mchezo wa leo ni yapi?
Natoaje pale? Leo mimi nina goli nyingi kwa sababu kama mfumo ule hautotumika wanakula 7. Ule wa visu ukitumika ule nusu veyala ikitumika dozen kama tarehe ilivyo.
Gani huo?
No doubt.
Unajiamini sana.
Najiamini sana timu yangu, wao timu yao si nimeiona. Beki kakanyaga mpira, mtu katoka mita 40 kaja kafunga. Hasa basi anakuacha.
Asa mbadala wa mwalimu nani?
Nani? Mbadala mwalimu? Kuna striker refu kuliko nyavu, sio yule aliondoka kuliko goli. Huyu kuliko nyavu.
Dumbia.
Yaani huyu aruki anagusa namna hii. Au muone yule?
Leo hiyo ni surprise yake leo.
Yaani anafanya namna hii. Sasa kwani watoto wale wafanya nini kule? Wale watoto wale wafanya nini?
Asipofunga Dumbia mimi feki.
Mnandi, wanasema kwamba mkizembea zembea tu wanaweza kutambulisha mtu wowote pale kwenye kikosi chao.
Wanamtambulisha nani? Labda waje kuchukua familia yangu nyumbani.
Ametosha waliomuiba huyo leo.
Wanataka Libasse bwana.
Waje kuchukua familia yangu nyumbani kama anaweza kuitambulisha.
Libasse.
Yule walomchukua sio mali yetu. Yule ni mali wa Wydad. Kwa hiyo Wydad wamechagulia yule aende chooni na kaenda chooni. Sasa sio shida zetu.
Hili kosi la wananchi halikutishi?
Sasa wananchi wana kikosi, kwani nimekwambia nini? Wachezaji ushawahi kuona wanatambulishwa kama fungu la nyanya? Fuatilia vilabu vyote duniani. Ushawahi kuona wachezaji wanatambulishwa kwa fungu? Ushawahi kuona?
Kwanza kama hujafika mbali, nataka nijue tu ulikuwa na hali gani siku ya jana baada ya kuingia mtandaoni na kukuta Selemani Mwalimu ametambulisha Jangwani?
Oyo! Haijaisha mpaka ishe.
Jana kulikuwa na hali sio rafiki kwa sababu sisi tumeanzisha mfumo watu wachangie pesa kununua jezi, kwa sababu ile jezi ununui Jeruti. Unainunua wewe kama mwana Simba, maana umemchangia Feisal kufanyaje?
Naam.
Kuja Simba. Na tunaona barani Ulaya mchezaji inatangazwa jezi yake na namba yake inauzwa. Mwamba Jeruti kaja na mfumo wake tofauti, kwa sababu mashabiki wenyewe walisema kama vipi iwekwe jezi ya Feitoto watu tununue. Tena watu walipendekeza 100,000, lakini kwa sababu tajiri yule hana baya, amenyooka, kasema 100,000 ni nyingi. Naongeza 5,000 tu kwenye ile 45. 50,000 tu unampata Feisal Salum. Sasa unashindwaje kuongeza mchuzi kati ukampata Feisal? Na mpaka sasa hivi ni swala la muda, naona wanachelewa.
Saa 7:30 hiyo.
Yaani atambulishwa kama gari hazijaingia kufanya warm up.
Kwamba anatambulishwa leo.
Kabla timu hazijaingia kufanya warm up.
Lazima.
Wewe unahisi kitu gani cha tofauti kitatokea endapo Feisal Feitoto atatambulishwa?
Ambulance ziwe nyingi kwenye mitaa yetu hapa Zanzibar na viunga vyake, lakini kwa Dar es Salaam pia na mikoa yake Tanzania kwa ujumla, ambulance ziwe nyingi sababu kuna watu wengi watapotea.
Swali la kiutani, ikitokea leo hajatambulishwa,
Hawezi kukosa kutambulishwa.
Lazima atambulishwe. Mabosi tunao na tunatamba nao.
Yaani haina namna.
mwekea ahadi kama
Ehe.
Mabosi tunao na tunatamba nao.
Naomba nikueleweshe kitu kimoja. Ikitokea Feisal leo hajatambulishwa, ni swala la muda kwa sababu dirisha halijafungwa. Lakini leo nina asilimia 99.9 na iacha moja tu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo isipotokea kwa sababu dirisha bado, utanijibu baada ya tarehe 15 dirisha kufungwa.
Basi inshallah.
Feisal Salum anacheza kule kule kwenye mwiko au anacheza kule kwenye kulamba asali au atacheza Simba Sports.
Nandi, nimenongonezwa bwana hapa, umekuja mapema sana huku visiwani kuja kuchungulia.
Asijaja kuchungulia.